Everybody. My name is Grace Mwai. I hope nyinyi wote mko sawa, pia mimi niko sawa. Now, Certified Homes introduces to you Malindi Gardens. Sasa tuko phase 2. Asanteni sana to those people that have been investing with Certified Homes Limited. Sasa Malindi Gardens iko wapi? Malindi Gardens iko pale Chakama and it is just a 30 minutes drive from Malindi CBD. Mko karibu sana pale Malindi Gardens and we have a quarter acre plots, eh? Hiyo ni 100 by 100, going for $1,390. So kimbia kimbia pale hivyo uweze kuchukua your plot together with Certified Homes Limited. Karibuni sana kwa hii investment. Remember ni pale Malindi Gardens, 30 minutes drive from Malindi, iko pale hivyo Chakama, 100 by 100, 1300, $1,390. Karibuni sana. For more information, please call 0711 128 128 and get to know more. So, siku ya leo nimewaandalia tena kikao as we promised you tutakuwa na episode 2, and thank you so much for the support that you have accorded me from the previous video. Nasema ni asanteni sana. So mgeni wangu amerudi tena and we go to episode 2, na kama kawaida mambo ni moto moto moto. Thank you so much for the love, guys. Karibuni sana. See you soon.
Karibuni sana sana sana. Thank you guys. Thank you guys. How are you?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa, wewe?
I'm fine, thank you. Yes, and guys, thank you for tuning in. Kama kawaida, God bless you. Hey.
We are so grateful, by the way. Ai, support nayo.
Of course.
Yeah, watu I think, okay, honestly hatuku expect that kind of support. So tuna give thanks sana to all the positive vibes out there, kwa watu wenye wote wanatu encourage.
True. Very true.
Tunasema ni asanti na tumereceive messages zenyu, tumereceive support yenu. We are so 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 grateful and cheers to a great journey ahead.
Kabisa. Yes.
Umekuaje?
Niko poa. Wewe?
Mi niko poa. Yeah, this far the Lord. Imekuwa tu sawa. And we are grateful for everything.
Kabisa.
Any.
So we promised our fans out there that we'll be bringing a part 2, and here we are.
Here we are, we have kept the promise.
So where were we?
Tuliachia pale pa 2019, something amazing happened, and this was the happening.
Something happened.
So tulikuwa bado tunaendelea kufanya kazi pamoja, na by the way tuli make it kufanya kazi pamoja na watu wengi job. By the way, walikuwa wanafikiria tuna date. I don't know why guys thought we were dating.
And we were not even dating. We were just good friends.
Imagine, we were just good friends. This guy hapa alikuwa best yangu sana sana sana. Na babe, I think ile kitu ya male cannot be a female's best friend. Kwani hiyo kitu ni ya ukweli?
Ah, ah. Haikuangi ukweli.
Yeah. So you actually can.
You can.
Yeah. You can have a male. Yeah.
Automatically, I'm sure you also have other male friends. Ndio?
Yeah.
I have other female friends. But hawa ni venye tu kupatana, ni venye kuna yule mtu wako.
Oh yeah, it's true. So this guy hapa alikuwa BFF. Yeah, alikuwa BFF ya mine. Na honestly hakukuwa na, there was no love affair between us when we were working, but colleagues wetu sijui kwa nini walifikiria, but I think ni inakwanga tu automated, inakwanga tu hivyo. So sisi tukakuwa mabeshte sana sana sana. Tukaendelea kufanya job pamoja, tuka make it, ikafika mahali alafu tulifika mahali tukaanza kusumbuana ki mapenzi, tunajua tunajifanya hawapendani.
So unajua hapo after being friends, unajua sasa when you're friends, mkianza sasa kupendana, kuna venye mtu anaweza anza kuonyesha, hataki kuonyesha. Yes, and that is what happened.
Yeah. Watu walikuwa wanajifanya hawako in love na huko ndani ma feelings nazo. So feelings zilianza tu kudevelop.
Out of friendship.
Na hapo sasa ndio ikakuwa pia tricky kufanya kazi.
Yeah. That reminds me. Eh? So for those who are watching, maybe hawakufollow up hiyo ingine, this guy was a producer. Una direct na una produce mtu, uko na ma feelings za mapenzi na huko ndani.
I remember kuna time when maybe hatuongeleshani and I'm still your producer and I will say, "We are on air."
Mimi na mimi Nimeng'athia.
Huko ndani. Huko ndani.
Nimeng'athia na huko ndani juu I don't know kwa nini mapenzi inakujanga na tumahasira, tuma feelings.
I know.
Tuma feelings. Na saa hiyo hakuna mtu amekubali, nobody was admitting that we have started to develop the love feelings. So saa zingine kwa job watu uko sana, babe, ni njaa aki usiniaibishe, sijakupea chakula.
Unajua baridi, ile baridi iko hii Nairobi.
So si njaa.
Ah, si njaa. Ni unasikia baridi, usingizi.
I thought ni njaa.
Ah.
Ungenichomea ni uko na njaa, ninakuweka na njaa.
Njaa na venye tumekula.
Kujibonda nayo tumejibonda. So where was I? So saa zingine kwa kazi watu hukosana definitely. Kwanza kwa kazi ya media, a lot of pressure. So saa zingine watu hukosana, lakini umse saa zingine anashindwa maybe saa zingine kuni correct ama kuniambia kitu juu na huko ndani alikuwa na soft spot yangu. So tulisumbuana tu hivyo kimapenzi, like kawaida venye watu husumbuana. Alafu 2019 this guy could not take it anymore. So ikafika mahali and what happened, by the way?
Yeah, we were honest, and I remember very well I asked you out to a certain restaurant in Nairobi, a very quiet place.
Very nice.
Very nice. Tukakula kakuku.
Ah, I remember that day.
And then of course we talked about it. Yeah, and that is when I asked you to if you will be my girlfriend back in 2019. Hii na ni kitambo before Corona.
Na ulijikakamua.
Of course.
Wow, what was running through your mind, by the way?
No, at that time, I was ready for a relationship. I wanted to be in a relationship. Yeah, so it was the right time for me. So I was looking for a person, yeah, that I would make a home with.
And I think the greatest lesson I learned that time is time ya kitu ikifika ama season ya kitu ikifika, it's usually not hard, it's not complicated. Because I remember that time also I had begun to, of course I had developed the feelings for him na nilikuwa nishaanza kujiprepare hata psychologically. So when he came and asked me to be his girlfriend, I think siku complicate. Yeah, siku complicate because
No, no. Actually, I thought you were waiting. Nilikupata you were ready and waiting.
Is that a good thing?
Yes, it was a good thing because you were honest.
Watu wanasemanga ati first First play hard to get, ati ndio usionekane ukiwa what?
Huku play hard. Actually, she did not play hard to get. Niambia sasa unaona aje kamtu kakablush.
Ndio.
Anasema okay, hata mimi.
Yeah. Okay, usicomplicate.
Okay, that I mean you did not play hard to get. Ilikuwa kwenda kwenda.
Kusonga kusonga.
Kusonga kusonga.
Yeah, so I didn't play hard to get because I was already psychologically prepared for it. Na ya kakasonga kusonga, so tukaingia kwa dating scene. And one of the greatest challenges yenye lazima kwanza tunge, okay, sijui kama nitaiita challenge.
Nasikia nini hii baridi inani affect. Tuendelee tu.
Yeah. So sijui kama nitaita challenge ama it's just the whatever of transitioning, eh? Is how do we switch from friendship to now dating? And so we decided we were not going to try too hard. So tukasema hiyo beshti tutakaa tu tukiwa mabeshti. But of course we know we have transitioned To a relationship, lakini ubeshte haitaisha. So now we even became better friends, eh? Better friends in terms of ikakuwa zaidi, ikakuwa zaidi.
True.
Sasa msee hataogopa kuniambia nakupenda, na mimi sitaogopa kumwambia nakupenda. Hata tukiwa mabeshte, tukikosana kwa job, I mean tukikosana na mambo zetu hatutaleta kwa job. We tried the best we could, and guys, it was an amazing journey. Yeah, it was an amazing journey.
Of course. And what I can say is actually I came to realize that dating your friend is one of the best things that you can do. Because huyo mtu unamjua, unajua kuna zile vitu zenye huwa hapendi. So hata kwa relationship ni kama tu kuendeleza, but now in a more what?
Yeah, it's true. I think it'll increase value.
Yes. Mi hata I don't remember hiyo nini ya friendship, just friendship pekee. Siku hizi sikumbukangi. But of course we are still friends.
We are still good friends, definitely.
Yes.
Yeah, so of course hakuna relationship inakosanga differences na transitions, na we would want to encourage you out there because sisi tulikuwa na differences zetu, zingine ni very conspicuous, you can be able to see, zingine ni zetu sisi wawili, personal differences. So tuta mention zetu, but tunajua out there watu wako na differences zao, but pia zetu tulikuwa nazo, na maybe you might get encouraged in one or two ways. So one of the major giants yenye ilitugonga hiyo time is of course the conspicuous difference that we can all see. And that is due to the fact that he's from the Akorino sect and I'm not a Mokorino. So definitely that is one major thing that I know. Na kuna watu walikuwa wananiuliza how we were able to do this, how we were able to overcome the difference, the people who wanted to really know how we were able to conquer this. So I think utajibu hiyo swali pia.
Oh, mm-hmm. Okay, for me, yes, that was a challenge because of course, but I will say it was a challenge in the eyes of people. But siwezi sema mimi kwangu it was that like kitu ngumu sana because of course we have seen of course people from the Akorino denomination getting married to people who don't have turban and vice versa, and ina work. So sasa ni hizo tu maybe maswali za watu zile za kuuliza unaoa mtu mwenye hana maybe turban. So mimi kwangu haikuwa shida, but of course I understand and I used to tell you someone from the Akorino denomination getting married to someone who is not a Mokorino, yeye hananga shida sana. Ila kitu yenye inakuwa ngumu ni someone who is not a Mokorino agreeing to marry someone with a turban. And even in the comments you can see, because I was seeing people commenting on our last video, mtu unapata anasema, "Oh, so I can get married to a Mokorino," because someone without a turban getting married to a Mokorino ndio ngumu, but a Mokorino marrying someone who doesn't have a turban sio ngumu because maybe people, there is how people see us as Akorinos, na maybe wanaona ni ngumu sana, but unajua sisi tunajua what it is in the ground, si ati ni wenye watu wanaona ati ni dini ngumu.
That's true.
We are Christians and a turban, I always say, I think I've spoken these words a lot, that a turban is just a symbol of identity to show people that I belong to the Akorino denomination, but it is just a symbol, nothing more. Hizo vitu zingine ni venye sasa we are Christian, we believe in God, Jesus Christ, so ni church tu kama hii ingine, ni venye sasa we have kila church iko na nini zake. Kuna vile Catholic wanakuanga akona inaitwa Yes.
Rosary.
Ukimwona si utajua tu ni yes.
Utajua ni Catholic, yeah.
But ni Mkristo. Utapata full gospel, there is how they worship. Sasa unapata maybe us, there is how we worship, but we still worship the same God.
The same God,
So it is still Christianity and nothing different or complicated about the church. It is just that how people see us, because we are very strict when it comes to
The salvation.
The salvation. We don't joke with salvation.
And the way you do your things, basically.
Exactly. But of course, things have changed because we came to realize that we are, of course, we are no, we are human beings. We need to also live. We need to go to school. We need to educate our kids. We need to do a lot of stuff and live normal. And of course, in all we do, we praise God.
Amen.
Yes.
Praise God.
So for me, siwezi sema it was hard, but of course for you it was very, very hard.
No, for me, I think kenye ilitusaidia sana, first of all, we did not go public, we did not go open about our relationship immediately. So the people that knew that we were dating walikuwa watu very few, which I would say it worked well for us because I knew this was going to be itakaa unique sana kwa wasee, na saa zingine kukuja public na kitu kama hii mapema sana, it would have brought some confusion, a lot of tunge attract vitu mob sana at that time. So hiyo kitu ilitusaidia sana because we had to deal with this issue sisi wenyewe and the people close to us, that is familia and a few friends here and there who are in our circle wenye walikuwa wanajua. So ilinipatia time pia mimi mwenyewe to internalize how this is going to be done, to internalize and to get to know Hiram as a person. Na hiyo ndio kitu yenye ilinisaidia sana. Ukiolewa na msee ama ukioa, I mean, ukiingia kwa marriage, you're interested with the person, the personality. So I remember even my parents were asking, Hiram as a person, how is he? Who is he? Because even them, hata wazazi, that is their interest. Yeye mwenyewe kama binadamu ni mtu aina gani? You know? Na mimi nikawambia ni mtu mpoa, ni mtu mkind, ni mtu mfiti, ni msee responsible, then nothing, hakuna kitu ingine ina matter. You know? Hakuna kitu ingine ina matter. So unaoanga msee, auoangi church yake, auoangi hizi vitu zingine, unaoanga msee. Yeye as a person, he's also a human being. Yeye as a person ako aje. And again, kuna watu wenye wako probably wako church moja, wako church moja na still conflicts you happen na mambo you happen.
You are right because for example, someone from maybe church tuseme ya Catholic or full gospel anaweza oa mtu pia full gospel na upate haiwork. You see?
Haiwork. Yeah.
Because it's not about the church.
It's not about the church, it's the person.
It is a person.
Yeah.
So, and people tend maybe to judge maybe ati someone ameenda akaoa maybe anasoma maybe PCEA, anaenda anaoa mtu wa full gospel ama Catholic, unapata maybe kuna conflict. But of course if you sit down and of course agree, pray, God huwa anaonyesha njia.
And understand the person. So kwangu hiyo ilinisaidia sana. Ilinipatia time. I did not involve masses or a lot of people because pia mimi lazima ninge internalize and I got to know Hiram. And that is why we are here, by the way. That is why we are here. Eh? So I got to know him as a person and he's an amazing person. Nilikuwa namjua hata before because we were friends, eh? But now after getting into a relationship, now we had to involve our parents, we had to involve other people also. So I had to get to know more about him, to get to understand him. And basically ndio maana watu waambiwa wa date ndio uweze pia kuelewa msee, uweze kuunderstand msee. So I got to meet his people also, amazing people. Yeah, you have an amazing family. We got to be friends. Wengine hata tulikuwa mabeshte before we even started dating. And hiyo pia ikakuwa rahisi kuingiana Ikakuwa rahisi sana. Ukiingiana pia na familia ya msee, inakuwa rahisi pia kuingiana na msee wako. So tukaingiana vizuri, we got to interact and the journey became easier. Nikaacha kufeel like it is a very unique thing. Ikakosa kukaa very abnormal to me na nikaanza kuona this is just a normal relationship like any other. Na of course ikakuwa fiti, we agreed, we had to agree on a few things, tukaelewana vizuri na tukasonga.
Of course.
Yeah. And of course, hakuna relationship hainanga those moments you feel the pressure. You mean, you feel the pressure to continue and all that. And I remember there were so many times tulikuwa tunapeana hadi breaks.
Kwa relationship.
Hey, tunafika mahali tunasema, "Wa, I need some glucose. I need some glucose."
Unaona hapana, hii hapana sasa.
Unaona hapana. Guy, hii kitu mazee. When you ask me to be your girlfriend, of course, because I think of the optimism and the feeling nice, girl in love. Of course, your time, I felt nice. I was over the moon and all that. Of course, afterwards, as we continued dating, we felt the pressure and we were wondering, hii kitu itatoka aje? Are we on the right track? Are we okay? And I remember sometimes the pressure was too much mpaka tulikuwa tunapeana hadi breaks, asema, "Wacha nionje ka glucose."
True.
Yeah, wacha nitulie kidogo nionje ka glucose. Tulikuwa tunachukua break, tuna separate a few weeks.
True.
Yeah.
True, true, true.
Na ni healthy.
And of course it is healthy.
Yeah.
But of course, fate, as fate has it, tulikuwa tunajipata bado. And that is why we are here.
That is why we are here, by the hizo vitu zinakwanga healthy.
Eh?
Saa zingine you might feel the pressure, na as long as it's in a positive way, msifanye tena ikae ni kama you're not considerate ama mwanze kuhurtiana. If you're taking a break, and it's okay to take a break, eh? You're not calling it quits, but it's okay to take a break so that you can be able to internalize everything that is happening around you. So we had a lot of things that we had to sort out and we could feel the pressure, definitely.
Exactly.
Ukituona tuko hapa sisi leo, we have handled a lot.
A lot, eh?
We have handled a lot of giants. God has helped us overcome a lot of mountains, eh? Ukituona hapa. So haikuwa rahisi wase, haikuwa rahisi. Hey!
Haikuwa rahisi.
Oh, kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi.
Of course.
Si unaimbanga be?
Lakini sasa niko na kuna baridi.
Kuna baridi. Yeah, haikuwa rahisi, but here we are.
Yes, and in the same year in 2020, That is now when I decided to take another big step, a major step in our life.
Oh yeah.
Yes, and I engaged you in 2020.
Yeah. Oh yeah.
Nilimuengage in 2020.
Allah.
Yes.
I remember that day.
2 years ago. And by the way, it is good to tell guys and to be very, very clear.
Yeah.
Hapa kuna point. Ehe, kuna point. You are listening? The photos that people are seeing.
Oh yeah.
Unajua nimeona watu wanafikiria ni kama watu sahii ndio wame-engage.
Kai, hapana. No. When you look at it, ukiangalia hizo picha vizuri, ni picha za kitambo.
Those are photo. But kuna watu wanafanya mpaka unaona mtu kuna picha nilipost na hiyo unajua hiyo time hatuku reveal.
Oh yeah. Oh, we didn't reveal the pictures.
So kuna mtu anapata kuna picha nilikuwa nimepost peke yangu in 2020 na hiyo nguo, anasema ai, nyi hamuoni hii picha ni ya kitambo.
Yeah. Oh yeah. Yeah. Amuoni, yeah. The people who are noting the same. Kuna mtu hata that the picture that we are in, tumevaa hivyo tukiwa tumepigwa na other friends yenye tulipost, inaonekana it was the same day ya engagement, and definitely it was not, it's not a recent photo. It was 2020 hata ukiziangalia.
Yeah, so that was 2 years ago, and that is when we got engaged.
Yeah. Yeah. Yeah.
And there are people nimekuwa nikiona before now I niendelee hapo kwa engagement, just because people wameona hizo picha sahi, si kumaanisha that those photos ni za sahi, na si kumaanisha ati Hatunge reveal your time, but of course we needed time, a lot of time, so that we can be able to, of course, be also comfortable talking about it.
Oh, definitely.
And it has been a journey.
Oh yeah.
What you are seeing now is not something that has been born today.
No. Hey, ni safari.
Ni safari. We have been here for years. And people have been saying, nimekuwa nikiona comments pale kwa Facebook, kwa nini about Kamuhunjia, sahi uko na Grace Mwai na yule wale sijui Muhindi.
But then, hebu tell us more. Tell us more. Hata mimi niliona. I saw that comment.
But of course
I knew about it. I knew about it, yeah.
What people need to know, I am an actor and sometimes you are given a project. If you can see those programs, those were shows that were sponsored by companies that I will not, you can check they had logos, they were proudly sponsored. Even we were taken to Mombasa. The girl you see there, of course, she's an actress, and we were working. That was a job, and of course they can also say it was a job. Hata yeye of course pia alipata challenges hapa na pale because pia people walikuwa naona, aya, you are dating Kamuhunjia, but that was a script written for us so that we can be able to advertise the company, and we were doing it on my YouTube channel. Hiyo ni biashara.
And of course, because of sisi hatungeweza kuifanya because we were not ready.
Ni kama kuifanya for us we could not, yeah, that time hatukuwa ready even to reveal, hata si hatungeitikia.
We couldn't have revealed.
You see, because it was not the right time. And what I can tell people, I also act pale Tahidi High. I have a girlfriend huko Tahidi High, si ndio? Sasa mtu akiona hivyo anaweza fikiria pia, kwani Kamuhunjia kuna watu wangapi?
Tudem tu.
Inooro, kuna those people who understand Kikuyu, kuna Sister Wangeshi, you get?
Sister Wangeshi.
Sister Wangeshi, hata watu wakikuja kujua, she's my real sister, blood sister.
Real sister.
And we act as a
Na hata watu wanauliza hapo, Sister Wangeshi sasa aje?
my wife. Ati amen. Yes.
Ule Mhindi sasa aje?
And hawaelewi ni job.
Guys, now these are some of the, I think it's fun dating an actor.
An actor.
To be honest, it is fun dating an actor or an actress because you always know these things, because venye watu wanaonanga huko nje, it's not the way the significant other anaonanga. So that is one of the most interesting things about dating an actor is hizi vitu tunajuanga, hata saa zenye maybe watu wanaona ni kama hatujui. Already tunajuanga.
Atue, kwani Grace alichukua mtu, unaona?
Kwani haoni? So I'm fully aware of it. I was still in the picture.
Of course.
Yeah, in fact alikuwa ananiambia tumeenda kushoot sasa. Tumeenda kushoot. And I'm like, all the best.
And that, so now back to the engagement. Now let me tell you guys what I did for that engagement.
Nini yake?
Kwanza and let me tell you, hii nilikubeba hii wana.
Mulinichukua hivi. Mukanibeba wanaki.
So what I did, I just asked my sister to talk to her because my sister is also in the media industry.
Mlinitenda haki.
Akakuambia ati kuna watu wa gazeti wanataka to feature you in a, yeah, to feature top Kikuyu gospel artist kwa gazeti.
Wanataka Gazeti.
And you were to go to her studio akufanya makeup.
Na akanifanya Do you know everything went exactly the way venye tu alikuwa ameniambia.
Na akakufanya makeup.
It went the same. Hakuna script mahali ilichange. So nilienda nikafanywa makeup. And then I'm here calling, niko hapa napigia Kare namuuliza, "Wanasema wamefika?" Ai, bado, kuja kwanza nikufanya makeup. Na mimi huyo kuru kuru kuru. Alafu si utavaa kanguo? Of course ninaenda kufanya interview, si lazima nivae vizuri. Si utavaa vizuri, kuja na kama nguo mbili and then we choose the best. Mimi mtu kazuri nikabeba nguo ndakuire wardrobe mzima.
Aki.
Nikaenda nayo until we chose the best na nikafanywa hiyo makeup and tukapitia
We drove to that location and it was an open place, rooftop, sindio?
Yeah.
So mkakaa chini, sindio?
Yeah, we were waiting for the guys wa interview.
For the journalists akuja kufanya interview and then boom.
I walked in.
I tell you guys, I will never forget that day.
And you know, at that time we were still talking because we were to meet after that interview.
Imagine.
So I was asking you, "Oh, utaniambia ukitoka." And nakwambia
Na wewe hata ulikuwa unaniambia kwa script sasa ile ya uongo, ulikuwa mbali.
Nilikuwa nakwambia sijui, I think niko shoot somewhere.
You were still very far. Sijui uko wapi, and me I'm here waiting, ati hao watu wa interview hawajakuja. At some point nikaanza kuleta shida juu wamekaa sana.
Wamekaa,
But then what caused you guys to delay? Because mli delay kidogo ama ni sisi ndo tulikaa where we were?
Ninyi mlikaa kwa parking before tuwaite juu.
Kwa parking. Oh, yeah. So wakanibeba tu fala na ni sawa, kunaendaga hivyo, kuendaenda hivyo. And then wacheni niwaambie kitu ingine. I didn't know he had worn the same, the matching outfits.
Outfit, by the way.
Ulikuja umevaa black and white pia, and me I chose black and white.
Black and white. Na tuka tumeambiana. It was just something that happened, which of course huwa ina happen.
Huwa ina happen. Mi niliona tu mapicha kacha. Kwenda kuangalia nyuma ninaona haya. I thought you were a bit far. How did this thing add up?
Unaona karing.
Naona kari, but that ring was very beautiful.
Yeah, so and that was it in 2020. And of course our engagement led to
Marriage. Pingu za maisha.
Yes, and a very, very, very beautiful love story. So guys, our marriage started and we made what? Watch out for the next episode.
See you.